Kwanza mimi naomba nizungumze kwenye ufundi tu. Ya hayo maneno mengine watazungumza na afisa habari. Maafisa habari watakuwa na lugha zao, lakini mimi nataka nizungumze habari za kiufundi kwamba sisi tumekamilisha programu yetu ya mazoezi kwa ajili ya mchezo unaofuata, kwa maana mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, na tumezingatia namna wanavyocheza na tukawa tumepanga namna gani tutakwenda kucheza, na naamini vijana wangu wako sawa, wako tayari kwa mchezo. Sisi tulifanya maandalizi ya kucheza ligi. Kwa hiyo tulijiandaa kucheza ligi, lakini katika ligi kuna timu mbalimbali. Kwa kila timu tunacheza nayo kutokana na namna ambavyo ipo. Kila game ina approach yake. Kwa hiyo tulivyomaliza mchezo na Simba, tukaanza maandalizi kucheza ya namna ya kucheza na Ruvu Shooting. Ndivyo tutaingia na approach ya namna ya kucheza na Ruvu Shooting kuhakikisha tunafanya vizuri ili tupate pointi 3, na ninaamini kwamba vijana wamepokea maelekezo na wamefanya vizuri kwenye mazoezi. Nina imani kwamba siku ya Jumapili itakuwa ni nzuri kwao. Tunahitaji pointi 3 muhimu na tunatarajia kuzipata. Mpira duniani kote kila siku timu zinafanya mazoezi. Na kila siku tunaona makosa mapya na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tunafanya kazi ya kupunguza makosa. Ninawaona vijana wengi ni wasikivu. Sisi tulipokuwa tunaandaliwa tulipewa taarifa mapema kwamba kwa sababu wadhamini watakuwa wanarusha mechi zote hizi. Kwa hiyo mechi zingine zitachezwa saa 8, zingine saa 10, zingine saa 1. Kwa hiyo hata sisi kwenye programu za mazoezi tulikuwa tunafanya hivyo. Na umeona hata leo tumemaliza saa 10. Tumemaliza mazoezi saa 10, na hatujafanya leo tu, tumefanya jana na juzi pia. Kwa muda huu naamini katika siku 3 ambazo tumefanyia mazoezi muda wa mchezo, kuna jambo zuri ambalo limetokea kwenye hali ya miili ya wachezaji kulingana na muda huu. Kwa hiyo tuko sawa. Hakuna athari, ni kawaida. Mbona huwa tunafanya mazoezi mchana. Sisi kwetu tuna bahati kule nyumbani tunafanya mazoezi usiku.